Karibu tena katika kipindi kipya kabisa cha Ndoa Yenye Ushindi ambacho leo kwa mara ya kwanza tunakianza katika studio hizi zetu mpya kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake hii kuu aliyoiachilia kuyatimiza maono haya ambayo ametupa kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, najua kabisa ya kwamba ni makusudi yako na ni mpango wako Mungu uliye hai kuachilia maono haya, na najua Roho wa Bwana unaenda kuyasimamia maono haya kwa namna ambayo haijawahi enda kutokea. Asante kwa sababu watu dunia nzima wanaofuatilia kipindi hiki, Mfalme Amani, utawapa kuponywa kwa ndoa zao na kusimama sawa sawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ukapata kuwapigania na kuwashindia katika jina la Yesu. Na kipindi hiki na ibada hii ikawe ni baraka kwa kila anaenda kuisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Asante Roho Bwana kwa kutuwezesha na kwa kutupigania. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada kutoka kwako. Na zaidi ya yote Bwana, tunaweka wakfu kipindi hiki kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Tayari tumeshazifungua studio zetu hizi na moja kwa moja tunaenda kujifunza kwa habari ya natoa introduction ama utangulizi wa kipindi hiki cha masuala ya ndoa. Hichi kipindi cha masuala ya ndoa tutakuwa tukijadili mambo mengi sana ya ndoa. Utakuwa ukituma maoni yako, utakuwa ukituma maswali na utakuwa unatuma ushuhuda wa yale unayoyapitia, Mungu aliyoyafanya, ama bado unapitia kipindi fulani. Vyote hivyo vitakuwa vikiendelea katika kipindi chetu hiki cha Ndoa Yenye Ushindi. Na leo nitaka pia niende nikaeleze kwa kifupi, tusome maandiko juu ya mpango wa Mungu juu ya ndoa, kwamba ndoa sio mpango wa mwanadamu, ni kitu cha kimungu kabisa. Kwa hiyo kama ni kitu cha kimungu, hatutarajii kuona unapoizungumzia ndoa unatumia akili ama unatumia mawazo ama unatumia mila ama unatumia utaratibu wa dunia hii. Tunatarajia sana tuone ya kwamba ndoa kwa sababu ni mpango wa Mungu na ni kusudi la Mungu, basi kila kitu kianzie kwa Mungu. Sasa ndoa, nini maana ya ndoa? Kwa mfano tuseme tu ndoa inaunganisha vipande zipi? Ndoa ni muunganiko wa pande tatu: upande wa mtu mume, upande wa mtu mke na Mungu akiwa katikati. Hizi pande tatu zinajidhihirisha kwenye Biblia pale ambapo wazo la kumuumba mwanadamu ambaye ni mtu mume, huyu Adam, lilikuwa ni wazo la Mungu, na wazo la kumuumba mwanamke lilikuwa ni wazo la Mungu, na wazo la kuunganisha pia lilikuwa ni wazo la Mungu, na yeye kukaa katikati ni mpango wa Mungu, ni kitu ambacho Mungu alikitengeneza kiwe hivyo kilivyo. Sasa tunasoma hapa, tunaona katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, na tunaenda kuangalia kuanzia ule mstari wa 18, tunaona Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tayari tunaanza kuliona hili wazo la Mungu la kumfanya. Hapa tunaona ametoka kumuumba Adam, lakini pia anaona Adam peke yake haiwezekani, anatafuta mtu wa kufanana naye, na akajua kabisa kwamba mtu wa kufanana naye atakuwa ni mwanamke. Sasa akasema kwamba katika mpango huu wa kumuumba mwanadamu, swala la Adam peke yake haliwezekani, lazima apate mwenzie. Kwa ni mpango wa Mungu, hiyo ni ndoa. Ndoa ni mpango wa Mungu, ni jambo lililotoka mbinguni, sio jambo la kibinadamu. Sasa anasema hivi, tukishuka pale mstari wa 21, anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adam, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adam. Adam akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Tunaona Adam Na mkewe. Alafu tunaona hapa anasema atamwacha baba na mama, ataenda kuambatana na mke wake. Kwa hiyo tayari tunaanza issue ya mume na mke, ni kitu cha kibiblia, ni kitu ambacho Mungu amekiplan, kiko kwenye mpango wa Mungu. Leo nataka nikudhihirishie tu ya kwamba hiki kitu ni kitu ambacho kiko kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo matatizo yote yanayotokana na ishu za ndoa hayatatuliwi sehemu nyingine zaidi ya kuja katika mpango wa Mungu, kurejea mpango wa Mungu ili tatizo lako lianze kutatuliwa huko, kwa sababu si kitu cha kibinadamu. Huwezi ukawa na tatizo la kimungu lenye mpango wa kimungu alafu ukaenda kuomba ushauri nje ya mtu ambaye alianzisha, the originator, mtu ambaye the origin ilianzia kwa Mungu. Huwezi ukaenda kuomba msaada kwa wakwe, huwezi ukaenda kuomba msaada kwa washenga. Kama wewe ni mtu wa rohoni na unajua kwamba hiki kitu kimeanzia rohoni na ni kitu cha kimungu, huwezi kwenda kutafuta ushauri sehemu nyingine yoyote zaidi ya kurudi kwa Mungu kuomba ushauri kwamba Mungu, kuna jambo hili halijakaa sawa, ni nini kinaendelea, tufanyeje? Unarudi kwa Mungu. Alafu tunaona kabisa ya kwamba hizi pande tatu zikikosekana hapa, akikosekana Mungu katikati, ndio matatizo yanapoanzia. Matatizo yote ya ndoa yanaanza pale ambapo Mungu amekosekana katikati. Sasa hapo tunarudi kwenye issue moja muhimu sana ya kwamba kuna makanisa ambayo hata mimi pia ninasema ya kwamba haiwezekani kabisa mtu aliyeokoka kuolewa ama kuoa kwa mtu ambaye hajaokoka, ama mtu Mkristo kwa ujumla wake kuoa ama kuolewa na mtu ambaye sio Mkristo. Ni kwa sababu ya origin ya mpango wa ndoa, yani kuijua ndoa, kwamba kama tunasema ndoa ni muunganiko wa pande tatu, mtu mume, mtu mke na Mungu katikati. Sasa kama wewe ni Mkristo alafu mwenzio sio Mkristo, hapa katikati mnamuweka Mungu yupi? Hilo ndio swali, kwamba watu wanasema kwani sasa tunaoana tu, kwani wanachukua vitu kirahisi sana kwa sababu hawajaelewa mpango wa Mungu. Hapa tunamwona mtu mume, ndoa ina, hapa kuna mtu mume, hapa pana mtu mke. Haya, tunakuja kuona hapa katikati yupo Mungu, hapa katikati yupo Mungu. Huyu Mungu ndo anayesimama hapa katikati kukamilisha haya mahusiano, kuleta ndoa. Lazima viwepo hivi vitu vyote vitatu. Hapa katikati ndio inakuwepo ndoa. Mungu akikosekana tu hapa ndio vurugu zinaanza. Mmoja akimkosa Mungu, mwingine akawa na Mungu, shida. Kwa sababu gani? Mungu anatakiwa awepo pande zote mbili, kwamba huyu na huyu wote wamkubali huyu Mungu, ili fikia kipindi inapotokea changamoto wanamuitia Mungu katikati. Mungu, kuna moja, mbili, tatu. Haiwezekani ukawa mna umoja kama ndoa alafu kila mmoja na Mungu wake. Sasa haiwezekani hapa katikati ukaweka Mungu wa aina mbili, yani hapa akawa Mungu wa huyu na kuna Mungu mwingine wa huyu. Haiwezekani, hiyo kitu haipo, haipo, haiwezekani. Lazima wote mkubali kwamba Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu yupi, akae pale. Na hii ni muhimu sana, kuoa ama kuolewa na mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Huwezi ukaenda ukajichagulia tu sasa mimi ndio nimempenda, sasa itakuwaje sasa? Mimi si nimempenda. Sawa, umempenda leo, lakini utamzoa hapo, tarajia shida na mateso kwenye ndoa, kwa sababu kama hana Mungu huyu mtu hana hofu, hana hofu ya Mungu. Mimi nilikuwa nawaambia watu, nikamwambia hivi, unaoa mtu ama unaolewa na mtu ambaye hana Mungu, hata akiamua kwenda kudanganya akachiti, hana hofu. Yaani akikukimbia wewe tu basi, yaani ameshashinda kwamba yani hapa mke wangu yuko wapi, mume wangu yuko wapi, tayari ameingia, amefanya mambo yake, ameondoka. Akishafunga mkanda wake, akaweka shati vizuri, mke hajamuona, yuko salama, anaendelea na story tu. Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu, kabla hajamfikiria kwamba ninadanganya, nina cheat hapa, ninatembea na huyu mtu mwingine, kwanza anashika hofu yake. Hivi Mungu inakuaje? Mungu inakuaje? Tunamwona Yusufu. Yusufu kabla hajaanza kuangalia kuchiti na mke wa Potifa, akasema hivi kweli nimtende Mungu dhambi kuu namna hii? Haiwezekani. Akachomoka. Sasa Yusufu ni kielelezo cha mwanaume mwenye hofu ya Mungu, vile ambavyo hawezi akadanganywa na kahaba wa yeyote.
Kwa hiyo ukiolewa na mwanamume mwenye hofu ya Mungu ama na mwanamke mwenye hofu ya Mungu, kabla haja kuogopa wewe ili kudanganya, atamuogopa Mungu kwanza. Na inawezekana, tunamwona Yusufu alimuogopa Mungu, akasema haiwezekani, haiwezekani, no, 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 no. Akasema hapa ni kuchomoka. Kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu kilichozaliwa kwa Mungu, ni kitu ambacho mtu yeyote yule akitaka kusema leo anataka kuoa ama kuolewa, ni lazima kwanza umtafute mtu ambaye wote mnamwabudu Mungu mmoja. Kama umeokoka, tafuta mlokole mwenzio. Tuwe wawazi na wakweli kwamba huwezi ukasema mimi nimeokoka ukamchukua mtu wa kawaida mlevi. Hapa katikati kutakuwa kuna shida tu, kwa sababu mwenzio anakuja amelewa, wewe umetoka kanisani. Nini kinatokea hapo? Vurugu zinaanza. Lakini kama wote mmeokoka, wote mnaenda kanisani, ama wote ni Wakristo, basi wote mnaenda kanisani, hamwezi mkaachaniana hapo. Mtaenda wote kanisani, wote mtahudumu pale, mwingine ana huduma hii, mwingine ana huduma hii, wote ni kama ni wote wa madhabahuni, wote mnakuwa ni wa madhabahuni. Kama labda mwingine anakuwa hata kama sio wa madhabahuni, mmoja ni wa madhabahuni, mwingine ameokoka lakini yuko pale, wote mna hofu ya Mungu, maisha yanaenda ndoa. Ndipo hapo unakuta ndoa inakuwa ni paradiso, inakuwa ni kicheko, ndoa inakuwa ni furaha, ndoa inakuwa ni ushindi. Zipo ndoa zenye ushindi. Kuna watu ambao wamekata tamaa na kuona kabisa ya kwamba hivi kuna ndoa yenye furaha hapa duniani hapa. Mbona mtu fulani analia na mtu fulani analia na mtu fulani analia? Wanalia kwa sababu yamkini hawakupitia kwenye mafunzo ya namna hii. Na leo ni mwanzo tu, na leo hii ni foundation tu, tunaanza kuchimbua vitu hapo. Tutaelewa vyanzo vya mateso ya ndoa ni vinatokana na nini, na changamoto tunazitatua vipi, na tutaangalia, tutakuwa kuna kesi mbalimbali tutakuwa tunazipokea na tunazijadili kwa kibiblia. Tutaona hapa mtu afanye nini, utajikuta unapata masuluhisho ya mambo mengi sana, na kuna mambo mengi sana yanatokea hapo ambayo kiukweli kupitia platform hii na kupitia madhabahu hii na kupitia huduma hii, Mungu ataenda kukufungulia mlango katika hiyo ndoa. Hiyo ndoa yenye mateso, hiyo ndoa yenye uchungu, tutaanza kuona hii hapa tunatengeneza. Kuna mambo mengine tutakuwa tukiongea ambayo wewe yatakuwa hayakuhusu, kwamba tayari kama kuharibu ulishaharibu, kama kukosea ulishakosea. Sasa uko ndani ya ndoa, ndoa yenye mateso, tunafanyaje? Nako tutaenda na tutatoa maelekezo ya kibiblia namna gani ya kuweza kutatua hiyo ndoa, na tutasaidiana hapo kwenye maombi na kutamka mambo kutokea, na ndoa itakaa sawa tu. Kwa hiyo haijalishi ulianza vibaya, lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Kupitia platform nani, kupitia madhabahu hii na platform hii, tutaenda kuweka kila kitu sawa, na Roho wa Bwana atatupa maelekezo juu ya shida unayoipitia na matatizo unayoyapitia, na kila kitu kitapata jibu. Leo umeweza kuona kwa mara ya kwanza mpango wa Mungu, ndoa ni mpango wa Mungu, na jinsi Mungu alivyoweza kuitengeneza hii ndoa, hata Adam na mke wake wakaweza kuonana. Alafu baadaye huku chini akasema zaeni mkaongezeke, kwamba mkaijaze dunia, kwamba hapo sasa amewaachilia waende wakaongezeke. Sasa tutakuja kuendelea kujadili haya mambo muda mwingine, lakini leo naomba ulishikilie hili ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu, ni kitu cha kimungu. Mmiliki wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Ukiwa na shida usiende kwa watu wengine, mrudi kwa Mungu ambaye ndio mwenye mali, ndio mmiliki wa hiyo ndoa. Hilo ni la kwanza, na la pili, yote lazima uyaelewe. Lakini la tatu lazima uelewe kabisa ya kwamba huwezi ukasema unataka kuwa na ndoa yenye amani wakati nyinyi wawili hamna Mungu sawa, hamwabudu Mungu huyo huyo. Mwingine anamwabudu Kristo Yesu, mwingine anaabudu jiwe ama kinyago, mwingine anamwabudu Mungu, mwingine anaenda kuabudu kwa waganga kienyeji. Linatokea tatizo, mwingine anasema tufunge na kuomba, mwingine anasema twende tukaague kwa mganga kienyeji. Kwa hiyo unajikuta vurugu zinaanzia hapo, mipasuko inaanzia, na migawanyiko yote ya ndoa inaanzia hapo. Tutakuja endelea siku nyingine tena kipindi kama hiki. Na leo najua kwa Mwanzo tu wa kipindi hiki utaanza kuona ni namna gani kipindi hiki kitaenda kubariki maisha yako ya ndoa na hatimaye utaenda kufunguliwa kabisa. Na wewe ambaye ndio unaingia kwenye ndoa, kuna namna ambapo utajiandaa kuingia kwenye ndoa yenye ushindi usio wa kawaida. Mungu akubariki sana, tuonane wakati mwingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba e Bwana kwa ajili ya ndoa ambazo mfalme wa amani zimeharibika na nyingine ziko katika hali ya umaututi kabisa. Kupitia kipindi hiki e Mungu aliye hai, ndoa hizo zikafufuke na kunyanyuka tena. Ninaomba hata kwa ajili ya wale ambao wanajiandaa kuingia katika ndoa, kupitia kipindi hiki e Bwana wakapate maandalizi yaliyo salama. Roho Mtakatifu, ninaomba kamata watoto wako hawa, tatua matatizo yao, wakapate kuelewa na kufunguliwa katika njia mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na wabariki wanandoa wote na wale wanaojiandaa kuingia katika ndoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Amen.